Karibu sana mtazamaji wa Dream Online TV popote pale ambako unatufuatilia. Mimi naitwa Kevin Novat, ni kukaribisha kwenye uchambuzi wa mambo 10 na Ali Kamwe. Moja kati ya maswala pia yaliyochambua mchezo, mambo 10 ya mchezo wa Simba dhidi ya Ruvu Shooting yaliyoweza kutokea kwenye mchezo husika. Utasikia hapa kuhusiana na Bernard Morrison, kuhusiana na kipigo cha Simba cha pili mfululizo mara baada ya kutoka pale Sumbawanga kupigwa dhidi yao na Tanzania Prison, na sasa Ruvu Shooting ndo waliohamishia hasira hizo kwa kibao hicho kimoja dakika 36. Mambo 10 na Ali Kamwe, hisani kubwa, asante kwa mambo 10 na nayasoma hapa right kupitia kuanzia la kwanza paka la 10. Sasa jambo la kwanza mechi ilikuwa ngumu sana ya kibabe iliyoamuliwa kibabe, wachezaji wakiamini wakilikamiana pia kuliko kukamia mpira wenyewe. Hatukufaidi sana tactical ama zile technical, unaweza kusema zile mbinu za makocha, kwa maana ya makocha wote wawili, zile mbinu ambazo walikuja nazo nadhani hatukuzifaidi vizuri sana kwa sababu mpira haukuchezwa, ile ladha, furaha, wanavyosema biriani wenyewe kachori, hatukuishuhudia. Tuliona kukamiana kwingi, fouls za kutosha, waamuzi wakijitahidi kuweza kuendana na mchezo licha ya mapungufu kadhaa. Jambo la pili, Ruvu Shooting waliwapigia Simba mdundo wa upendao, na jambo zuri kwao Simba wakakubali kucheza, hasira ikaingia kwenye miili yao, umakini ukapotea kwenye vichwa vyao. Hii ikapoteza attention katika mchezo na ikawaondoa kabisa kwenye mchezo mara baada ya kufungwa bao moja dakika 36. Walikuwa na wakati mzuri pia wa kuweza kujiuliza na kutoa majibu, lakini wakawa na wakati mgumu wa kuweza kusawazisha hata kushinda pia dhidi ya Ruvu Shooting kunako dimba la nyumbani pale Uhuru Stadium. Simba wakiwa nyumbani wanabugizwa ama kupoteza alama zingine tatu zikitimia sita, ukiunganisha zile za sare, maana yake wanapoteza alama nyingi zaidi katika kipindi kifupi. Sven, jambo la tatu, Sven ni kama ameridhika na mazoezi ya first 11 yake, hana solution kimbinu kwenye selection tofauti. Timu ni kama ikistack na kila mchezaji akawa anacheza kwa uwezo wake binafsi, kwa maana kile kikosi chake cha kwanza kinapokosekana hana plan B. Zaidi ya hapo ni kwamba anakuwa mtu wa kawaida sana tu, kwa maana hana mbadala wa kikosi. Anapokosekana Chama ni kama timu inapwaya, ni kwamba Chama ni Simba na Simba ni Chama. Swali la kujiuliza. Jambo la nne, Charles Boniface Mkwasa Master, jinsi Ruvu Shooting walivyokuwa beta kwenye counter attack. Kipindi cha kwanza ilionyesha kazi kubwa aliyoifanya kwenye kiwanja cha mazoezi. Kipindi cha pili alichagua kuwa compact tu. Kwake mechi kiufundi ilimalizika dakika ya 70, akawaachia nyingine wapambane wawezavyo. Hii ilikuwa ni mbinu na iliyomfanikishia pia kupata matokeo aliyokuwa akiyatafuta na kuyataraji kwenye mchezo huo, kama alivyosema Masau Bwire kwamba haya ni matokeo walioyataraji wao. Jambo la tano, Luis Jose Miquissone pengine ndiye mchezaji pekee wa Simba aliyekuwa active kiwanjani. Alipambana kupress, alipambana kukokota mipira, kutengeneza nafasi. Alikuwa na mechi bora sana siku ambayo Simba ilicheza hovyo, yeye alikuwa na kiwango bora na kizuri zaidi inawezekana kuliko wachezaji wengine. Unapomrate chini ya 10 ungeweza kumpa 8 ya 10, wengine wote walikuwa chini ya kiwango. Ndivyo ambavyo naweza kudiriki kusema. Jambo la sita, Juma Nyoso ni kama mwili wake uliandaliwa kwa vyuma kwa ajili ya dakika 90 dhidi ya Simba. Alikuwa mbishi mgumu aliotoa mwili wake sadaka katika mazingira magumu kiwanjani. Kwangu ndiye man of the match na ambaye naweza nikampa kwa maana ya kiwango alichokionyesha na kile ambacho alikifanya kwenye mchezo husika dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Aliwauliza maswali magumu sana wekundu wa Msimbazi Simba. Jambo la saba, Beno David Kakolanya ni kama confidence yake imeshuka. Alitema sana mipira mbele ya box lake. Kama Ruvu Shooting wangekuwa na watu hatari zaidi, Simba ingeweza kuruhusu bao zaidi ya moja. Beno amepoteza ule umahiri, umakini, uwezo pamoja na ile uhakika wa kwenda, kwa maana ya kujua huu mpira anatakiwa kuunyaka na kubaki nao. Hilo kwa Kakolanya sasa halipo tena. Haya ni moja kati ya mambo yaliyotokea na kwa kiasi kikubwa likiwa ni jambo la saba. Jambo la nane, tukiwa tunaelekea kwenye kuyamaliza mambo 10 ya Ali Kamwe.
Morrison alikuwa na stori zake nje ya utovu wa nidhamu, nje ya uwanja, lakini ametuonyesha hilo ndani ya kiwanja. Nategemea mwamuzi wa mezani, mshika kibendera namba 1, wangemsaidia refari kuiona ile ngumi aliyompiga Nyoso. Mechi ilitakiwa kuwa na kadi nyekundu mbili, sio moja pekee. Ukitazama mchezo wa kiungwana ambao ameucheza, alistahili kupata umeme, lakini naamini kamati ya saa 72 itakuwa na wakati mzuri wa kutafasiri na kuwa na majawabu ambayo sio ya kumfurahisha mtu, lakini ya kuleta manufaa kwenye soka letu na kutenda haki kwa kila anayestahili kupewa haki apewe haki, kila anayepata adhabu apate adhabu kuendana na ambacho alikifanya, kisicho haki wala kisicho na manufaa. Jambo la 9, Shabani Msala aliharibu performance yake bora kwa kadi nyekundu kwa kipindi chote alichokuwa uwanjani, alionyima raha sana viungo wa Simba. Kumbukumbu nzuri ni kwamba huyu kabla ya kumpa Nyoso man of the match, huyu Shabani Msala ndo alikuwa man of the match, lakini mara baada ya kupewa kadi nyekundu ni kama aliharibu performance yake, ubora wake na kila kitu, manake sifa zote zikaondoka, huwezi kumpa tena, manake kuwa man of the match inahitaji vigezo vingi zaidi kwenye mchezo, fighting spirit, lakini pia nidhamu na mengine mbalimbali. Jambo la 10 linalokamilisha mambo 10 na Ali Kamwe, Kahata na Ajibu alikosa muunganiko kati yao. Simba ikapoteza nguvu yake kwenye eneo la mwisho kwenye kutengeneza nafasi. Nilitegemea Boko angeingia mapema kipindi cha pili kilivyoanza tu, kama mbinu zingekuwa ziko vizuri, kwa maana ya kuja kupush, lakini pia kuleta utofauti katika eneo hilo, ubunifu uliokosekana. Lakini hata alivyoingia pia uliona kidogo kulikuwa na amshamsha, licha kwamba alikosa penalty ambao ni sehemu ya mchezo kwa watu wanaofahamu mpira, na hili limetokea. Wajua miti inapoteleza ama siku zote kufa kwa nyani miti yote huteleza, ama kifo cha nyani miti yote huteleza, na hichi ndicho ambacho kinaweza kuwa kilitokea. Inawezekana dhahiri kabisa kulikuwa na mwendelezo mzuri na angeweza labda kuipachika, lakini ziko taarifa mbalimbali zinazosambaa ambazo hizi ni naona ni vyema kukujuza kwamba Sven Vandenbroeck hana maelewano mazuri yeye pamoja na wachezaji wake, hivyo ndio maana kumekuwa na low performance ama no performance kabisa, kwa maana wachezaji hawajitumi, ile fighting spirit imepungua na hawaamini tena katika kupambana kwa pamoja. Kila mtu hufanya cha kwake kwa muda wake, na ndicho kilicho tokea na kinachoendelea kwenye michezo miwili mfululizo, na hivyo huenda kocha Sven Vandenbroeck akafukuzwa. Kama amekuja na mabegi mengi, basi niwaambie aanze kupunguza, hata kama ni kuyatuma kwa ndege yatangulia, baki na machache kwanza, angalie hali itakuwaje, kwa sababu mambo yanavyokwenda huenda tukasikia lolote kuanzia sasa. Simba amefungwa michezo miwili mfululizo. Mtazamo wako ni upi bana?